Baada hapo kulikuwa na asisi ambayo walinzi tunaendelea kulinda pale.
Ndio.
Tumechukua na serikali tangu mwaka 2005.
Mmechukuliwa na serikali.
Tangu mwaka 2005. Lakini cha kushangaza ni kwamba ilipofika alipoingia Mheshimiwa Rais huyo aliyopo madarakani, mishahara ilikuwa inakuja kwa utaratibu kabisa, lakini alipoingia yeye tu pesa ikawa haipatikani. Tumekaa ikafika watu kutuma mkurugenzi Yunus yule akawa anakuja hazina, lakini matokeo yake mshahara tukaambia kesho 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 kutwa hakuna. Mimi nikasema jamani, ndugu zangu tunakufa njaa. Tukakaa kikao walinzi wa Kibaranga na mimi tukakusanyana pale, wakasema mimi niwe mwakilishi wao Azimio Mivumoni na Kibaranga. Nikaja mpaka hazina.
Ndio.
Tukapambana nao wahusika, walipiga tena kanipa shida namba simu. Ukifika tangu tukupigie.
Naomba ujibu maswali yangu mawili.
Na
Kwanza, uliajiriwa na nani?
mimi cha kushangaza mheshimiwa, sawa, Bodi ya Mkonge.
Ngoja jibu kwanza. Bodi ya Mkonge.
Bodi ya Mkonge.
Okay, hii iliyokuwa imekufa.
Sawa sawa.
Aha.
Lakini wakasema kwamba walinzi wasitoke, zile mali zitaibiwa. Kwa hiyo tunaendelea kulinda lakini chini ya hazina.
Sawa kabisa. Sasa sikiliza, wewe nakujibu moja kwa moja.
Sawa sawa. Vizuri sana.
Bodi ya Mkonge ya mwanzo imekufa na haikuwa na uwezo.
Sawa? Sawa.
Tumeunda bodi mpya.
Vizuri sana.
Sasa wewe na wale wenzako kwa sasa, leo hii wewe utamuona mkurugenzi, kaimu mkurugenzi mkuu, kaimu mkurugenzi mkuu uko wapi?
Sawa sawa.
Haya, utamuona huyu tukishamaliza hapa, huyu.
Yuko?
Sawa. Utamuona mkurugenzi mkuu huyu, alafu ataandaa utaratibu mzuri wa kuwatambua watumishi wake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe bado utakuwa mtumishi wake, sawa eh?
Sawa sawa.
Na wale wenzako akuingize kwenye orodha, ajue miezi mliolinda.
Ndio. Sawa. Sawa.
Sasa hivi uwezo wake anaanza kupewa uwezo polepole.
Sawa sawa.
Na katibu mkuu kwa bahati nzuri yuko hapa hapa. Bodi ni ya katibu mkuu wa wizara na waziri wa kilimo yuko hapa hapa.
Ndio ndio.
Nataka kukuhakikishia kwamba haki yako ya msingi haitapotea, lakini muhimu lini mnalipwa, si ndio eh?
Sawa sawa.
Basi muone mkurugenzi.
Miaka miwili, miaka mitatu sasa.
Miaka yote utamwambia yeye.
Vizuri sana. Lakini cha kushangaza.
Ngoja ngoja, usishangae. Haya, asante, tumeshamalizana. Muone mkurugenzi eh?
Da.
Tutaulizana maswali na yeye pamoja na wenzako wote.
Kulikuwa kidogo sana.